Premier League, mchezo mkali ambao unachezwa uwanja huu wa KMC. Nani anachukua alama tatu? Rafael Kambi, mwamuzi wa mchezo, yuko tayari kuingiza wachezaji wa timu zote mbili. Djigui Diarra, mkono wake mmoja juu kama kawaida, ni staili yake pendwa anapoingia uwanjani. Captain Beka Bakari Nondo Mwamnyeto amerejea kwenye kikosi cha kwanza. Huyu ni kocha wa makombe ambaye amekuwa na mafanikio muda mrefu ndani ya kikosi cha Young Africans toka jiunge kutoka Coastal Union, wagosi wa Kaya Mangush. Abdulhamid Malin ameanza na 4-4-2. Prince Dube na ALLAN OKELLO Starboy. Hawa ni wachezaji wawili ambao wana magoli 9 mpaka sasa katika kikosi cha Yanga, wanaongoza safu ya ushambuliaji. Fred Kambi mwamuzi wa mchezo, mwamuzi msaidizi nambari 1 Wema Kalinga, mwamuzi msaidizi nambari 2 Juma Said na mwamuzi wa akiba Reserve. Anaongoza leo kikosi cha Namungo, yuko pale Fabrice Ngoi, Hassan Kabunda nyuma yake Lucas Kikoti na Jacob Masawe. Hawa ni moja kati ya wachezaji ambao wanatengeneza mfumo wa wachezaji wa 4 2 3 1. Abdulhamid Malin, kocha mkuu wa Yanga. Ankali Juma Mgunda, mmoja kati ya makocha wazawa wenye uzoefu mkubwa, mshambuliaji wa zamani. Bango kubwa, mechi 104 live za kombe la dunia ndani ya Azam TV kuanzia Juni 11. Mabao 9 pasi 3. Yanga wamekanyaga gozi la ng'ombe. Assalamu alaikum, karibu sana uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam. Amani iwe nanyi popote pale ulipo. Hujambo? Bila shaka uko tayari kwa ajili ya matangazo moja kwa moja ya burudani ya kandanda, Yanga wakiwa ni wenyeji wa mchezo dhidi ya Namungo. Alikwenda kutandika kiatu kile Mohamed Damaro, mwamuzi ameona. Tazama cross ya Israel Mwenda, Dube akajichanganya akashindwa kufanya mambo vile ambavyo alikuwa anafikiria. Na huu ni Yao Kouassi, alijaribu shuti jepesi sana kwenda kwa goalkeeper, ina mbinu ndani kule Mwamnyeto, kadi ya njano kwa Yao Kouassi. Yao Kouassi alikwenda kucheza foul dhidi ya Hassan Kabunda. Hiyo hapo mwamuzi Rafael Kamba kaiona. Damaro kwenye njia, Nzengeli anataka kutoka kushoto, weka cross ndani, Dube ana dive goalkeeper Suleiman Said. Abdulkarim kwenye pressure, Mudathir yakaiweka cross ndani kule, cheza goalkeeper Suleiman Said. Yena Isra Wango anaweka mpasi ile, Damaro anacheza vizuri. Okay, leo sasa wanaondoka Yanga kwa kasi, wanaongeza kasi, nafasi sasa kwa Duke Abuya, mkubwa ni mkubwa tu, watu wameachiwa vumbi. Lina Yanga na mashabiki wa Yanga Africans hatimaye wanacheka. Tazama tabasamu hili, wanataka nini zaidi ya Young Africans? Wao ni Yanga. Mudathir Yahya Abbas kwa Duke Abuya ambaye alikimbia, good acceleration. Tazama unywele ule wa Mudathir unapepea namna hii. Shuk kwenye space, mwanaume kwenye nafasi anachinja na kukandamiza msumari ule, anagonga bomba ile. Goalkeeper amekwenda kudive, hana kitu mfuko, anapumua kwa nguvu, kucheka. Mtu wa mwisho kugusa mpira ule Isra Patrick Mwenda, ALLAN OKELLO Starboy, weka cross corner Yao Kouassi kwenda kwa goalkeeper Suleiman Said. 1-0 dhidi ya Singida Black Stars. Ni Yanga sasa. ALLAN OKELLO, Mudathir Yahya Abbas, Simitaita, Mudathir weka ndani kule, amekwenda kucheza mpira ule. Yanga wanasogea kama nyuki. Israel Mwenda anaifinya ile, Mudathir Yahya Abbas anaikata ile, Dube amepitisha. Hussein Kaz Masawe anamwekea Lucas Kikoti Almeida, ni Masawe tena. Rogers Gabriel weka cross ndani na kwenda kudive. Wana scoreboard, wana level scoreboard Namungo Football Club. Ni Hassan Kabunda, Juma Mgunda, ni kama amini kilichotokea. Djigui Diarra, clean sheet na kufa. Wauaji wa kusini wanamuua. Screen protector anapasuliwa, ameshika kichwa. Shabiki wa Yanga haelewi nini kimetokea. Tazama namna alivyoondoka Jacob Masawe, ikaweka cross ambayo Kabunda amekwenda kucheza mpira ule, alislide vizuri mno na kwenda kupachika mpira kambani. Djigui Diarra hakuwa na cha kufanya, anahangaika kutafuta pao la 10. Mudathir anamwekea sasa kwa nafasi Prince Dube, ameikata ile. Moja kati ya eneo hatari sana ni hilo. ALLAN Okello, Ali Manusra ameifuta goalkeeper Suleiman Said. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam kinakwenda kuanza na wanaokanyaga boli ni Namungo Football Club. Dathir yakaiweka ndani kule, cheza goalkeeper na dive na kunyaka mpira ule. Suleiman Said yuko pale nyuma boli, alaniweka ndani kule. Jacob Masawe anaurudisha mpira uwanjani. Good touch. Masawe kwenye pressure, Prince Mpumelelo Dube weka ndani kule, bro! Afanalek ni yule yule, ni yule yule kiboko yao. ALLAN Okello Yanga, Alwatan Hamza, mwana Yanga anafurahi, ana enjoy maisha, na mnaona pia mzee wa mashuka goalkeeper Suleiman Said anakula chuma nyingine. Djigui Diarra alitoka golini kwenda kushangilia, mwamba kabisa. Kosa limeanzia hapa. Sadaka Sanda Karawe, goalkeeper kajaribu kucheza ile touch ya ALLAN Okello, anajua mpira huyu star boy alizaliwa kucheza boli, amekuja kuwafurahisha wananchi. Aliyemsajili anatabasamu, aliyetoa pesa Halib Said Mohamed GSM Tycoon anaenjoy kumuona kijana wake katika skrini kubwa pale. Okello weka mpira ndani, Nzengeli, nafasi nyingine, hey! Mudathir Yahya Abbas alijaribu kucheza, tazama Nzengeli alivyopiga kichwa, mali imemkuta Mudathir ameokoa badala ya kufunga. Ilikuwa mbedodo chini ya mnazi. Shughuli ni nzito kweli kweli. Simu alivuta jezi Yanga alishambuliwa Cyprian Kipenye, lakini mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Ligi inazidi kuwa tamu, ligi bora barani Afrika. Wanaondoka sasa. Pius Buswita anaweka pasi na ndani kule katika nafasi, cheza Djigui Diarra amekaa chini. Djigui Diarra, ilikuwa ni shambulizi la hatari wametengeneza Namungo Football Club. Alijitosa mzima mzima Djigui Diarra.
Wakati ni dakika 85, Yanga bado wanapambana. Kibwana Allan Okello atafanya nini? Okello baba, Okello wewe, Okello hapana, hiyo sasa ni sifa baba, chomekea watu waumie. Anafungwa na Namungo, wanaoumia ni maeneo mengi. Bao la pili anafunga Allan Okello, watu wanashangaa, watu wanashangaa ni nini hii? Warembo wanafurahia. Juma Mgunda naye anamshangaa Okello, bila shaka anasema huyu kijana ni balaa, ni muuaji huyu. Tazama namna alivyotengeneza. Hii ni sanaa, hii ni sanaa. Kama msanii yuko jukwani anatumbuiza Okello, alimchekecha kama chapati kwenye kikaango. Wa wa wa, akakatin, what a goal! Okello ameua. Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga, naimba leo ndio leo, kivumbi na jasho. Mechi imemalizika alama 3 kwa wananchi wao, just wao. Vita ya ubingwa ni kali mno. Mafahari wawili wa Kariakoo, Simba na Yanga, wanachuana kweli kweli. Yanga wanarejea kileleni mwa msimamo, alama 60, Simba alama 58, michezo 25. Shuka ni pande, panda ni shuke, Namungo anabaki kule chini, alama 25, nafasi ya 13 wako katika playoff. Mpaka hivi sasa unavyozungumza, wanasaliwa na michezo mitano. Ni full time uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Assalamu alaikum popote pale ulipo, amani iwe nanyi. Yanga 3 Namungo 1. Allan Okello Starboy, man of the match, man kutoka Uganda. Mimi ni Baraka Mpenja Mwambo Umalila, tukutane wakati mwingine. Bye bye.